Karibuni sana wazee wenzangu, hapa ni nyumbani kwetu, lakini pia ni kwenu kwa sababu mmekuja kumposa kijana wetu. Na mimi niseme tu kwamba tunafurahi kuweza kuwakaribisha hapa nyumbani. Mimi unayeniona hapa ni shangazi wa Tanya na ni mdogo wa baba yake na Tanya. Kwa hiyo nadhani hapa mbele yenu mnamuona mke wa kaka yangu Baba Tanya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Tunashukuru kabisa kwa ukaribisho maalum. Kwa kweli tumefika maeneo ya hapa na namna ambavyo tulivyoelezewa huko tulikotoka ndivyo ambavyo tumekuja kukutana navyo. Kwa hiyo mimi niseme tu, sisi ni wajumbe washenga, tumeleta posa ya kijana wetu Richard. Tunatumaini kwamba mtatujibu barua yetu siku za karibuni, kwa sababu kiukweli tumependezwa na ua lililopo nyumbani kwenu. Mimi niseme tu kwamba kiukweli nimefurahi kuweza kufika hapa na kuweza kuwafahamu, kwa sababu najua kabisa nyumba hii kijana wetu hajakosea. Kwa hiyo tunatarajia majibu yaliyokuwa mazuri ili tuweze kuyafikisha kwa kijana wetu, na tendo hili takatifu ambalo linatarajiwa kwenda kutokea basi likatokee ikiwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Nadhani mimi ya kwangu ni hayo tu. Naitwa Mzee Nelson. Mimi nilisahau kujitambulisha. Kwa majina naitwa Mzee Martin.
Una shida gani Melissa? Mbona hivi? Mbona sikuelewi? Melissa, kama kuna chochote ambacho unanificha, hebu niambie. Umenipigia simu nikatoka kazini mapema kwamba unaumwa sana. Ni nini kinachoendelea? Mbona nilikuacha mzima kabisa? Mimi na wewe tumeagana asubuhi. Umepatwa na nini tena eh? Rafiki yangu. Manake hali niliyokuwa nakuona tokea jana na kuuliza unakataa. Naona ndo hiyo hiyo ambayo imekufikisha hapa. Mwenzangu, kiukweli nimeumwa. Nimeshindwa hata kuhudhuria masomo. Niliamua nije huku hospitali niweze kuja kucheki na kuweza kujua ni nini. Naomba usiniachie shule barabarani. Kiukweli nahitaji hii shule. Sikujua Clara kama mambo yatakuwa hivi. Rafiki yangu, nimeabananga na hutopendezwa kusikia nitakachokisema.
Sikiliza nikwambie Melissa, wewe unanijua mimi vizuri kuliko mtu mwingine yoyote yule. Hebu niambie bwana, wacha kuzunguka huku na kule. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea ili niweze kujua? Sasa nitakusaidiaje kama wewe mwenyewe unanificha, hata mimi ambaye ni rafiki yako ambaye tunakaa wote unanificha vitu kama hivyo? Sikiliza nikwambie, wewe sema chochote. Mimi sio mzazi wako au mimi sio mtu ambaye labda ni mwalimu wako. No, mimi ni rafiki yako. Unaweza ukaniambia chochote kile.
Tatizo ni namna utakavyonichukulia. Najua namna gani umewekeza pesa yako kwangu, lakini inaelekea mimi nimekuwa ni mtu ambaye kidogo nimeenda kinyume na kile ambacho tulikuwa tunataka, lakini sikupenda. Unajua, sikujua, imetokea tu kwamba tayari mambo yameshaharibika, na hicho ndicho daktari alichoniambia. Yaani hapa nilipo akili yangu haifanyi kazi vizuri kabisa. Mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Eh? Makubwa haya. Natumai tayari umeshanunua vitu vya mtoto, kwa sababu mtoto yuko tayari kuweza kumpokea. Lakini pia kuanzia sasa hivi unatakiwa utembee na lile begi lako la kliniki ambalo lina vifaa vyote, kwa sababu kitu chochote kinaweza kukupata. Sasa hivi unavyotembea hivi huna chochote, ikitokea labda ni emergency, tutawezaje kukusaidia? Sijui kama unanielewa vizuri Lucy. Ni jambo la msingi sana, na uache kupuuzia haya mambo, ni ya muhimu.
Sio hivyo daktari, kiukweli kabisa. Hata hivyo vitu vyenyewe sijanunua, sijapata pesa ya kuweza kununua. Natamani kama ningekuwa nimevinunua na kuvikamilisha, lakini hali yangu ni tete daktari, ni tete. Nitatoa wapi pesa mimi?
Hebu niangalie mimi. Mimba niliyobeba ni ya baba ambaye hata haihitaji. Huyu mtoto ni sawa na wa kwangu. Kama kuna ambavyo vinatolewaga kwa msaada, naomba unisaidie. Lucy, ina maana huna ndugu wewe wa kuweza kukusaidia? Siku na siku baba yako amekuleta hapa. Sikiliza nikwambie, hatutoweza kukufanyia huduma bila kuwa na hivyo vifaa, na ni muhimu. Wacha kufanya mchezo. Wewe hujakosa hela ya kununua vifaa vidogo vidogo vya kwa ajili ya kujifungulia. Unategemea sisi tutakusaidiaje? Hakuna vifaa vya msaada, na sisi huwa hatupatiwi vifaa vya msaada. Sijui nisemeje Nesi. Laiti kama ungeona maisha ninayoishi na baba yangu, Nesi, ungenionea huruma. Kiukweli ninavyosema kwamba sina chochote, namaanisha Nesi, sijui hata mahali pa kuanzia ni wapi. Licha tu ya hivyo vifaa, hata nikishampokea huyu mtoto sijui atakula nini. Kiukweli niko katika wakati mgumu. Hii mimba nilipata bila mwenyewe kutarajia, ilitokea tu. Unanipa wakati mgumu sana Lucy. Eh? Uliwezaje kubeba mimba kama ukuwa tayari? Mishi, kuna jambo nataka nikuambie, lakini hutakiwi kuanza kureact. Tunachotaka ni kuweza kumkamata Dorcas kwa urahisi. Tafadhali, nitakuomba uweze kushirikiana nasi ili tuweze kumtia mikononi. Dada Tanya, ni nini tena hichi kinachoendelea? Ni siriakti? Ni kwa sababu gani? Kuna kitu gani ambacho mnataka kumkamata nacho Dorcas? Mdogo wangu, Dorcas amepanga kuiba pesa, na hiyo pesa amepanga kuwekea katika mfuko wako, na kisha aitishe kikao, amwite na Richard ili wakufukuzishe kazi. Mdogo wangu, Dorcas ni mtu hatari sana, na imagine ameenda kupanga na nani? Na rafiki yangu. Alijua kwamba rafiki yangu anaweza kunisaliti, akamwahidi kwamba atampatia nusu ya mshahara wake ili aweze kuficha hiyo siri. Lakini rafiki yangu amekuja akaniambia, Dada, kiukweli sikujua kama Dorcas anaweza kuwa na roho mbaya hivi. Nilijua anaweza akafanya vitu vingine, lakini sio hicho ambacho anataka kukifanya. Dada, unajua tokea nipate hii nafasi, kiukweli Dorcas hajawa na furaha. Amekuwa ni mtu mwenye mawazo mengi, amekuwa ni mtu ambaye anawaza sana, na wakati mwingine ana hasira na mimi katika kila nitakachomwambia, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshamjua ndio maana nikawa namwacha tu namtizama. Sasa mdogo wangu, nasubiri tu aweze kumwagiza rafiki yangu na kuweza kuweka hizo pesa katika begi lako. Alafu tutakachokifanya, mimi nitapanga na wewe baadaye nini cha kufanya. Kwa sababu huyu Dorcas sasa amezidi. Ina maana kama ameanza kwako, anaweza akawafanyia na watu wengine, jambo ambalo sio jambo zuri hata kidogo. Unajua wakati mwingine wivu sio kitu kizuri. Unaweza ukakufanya ukaharibu maisha ya watu bila mwenyewe kujijua. Mtu anapopata nafasi ni vyema kumpongeza na kumwacha aende kwa sababu ni wakati wake. Ni kweli dada Tanya, lakini Dorcas hawezi kuelewa hilo. Anaona kabisa maisha yake tayari yamekwisha isha. Ni mtu mzima, hajui kusoma na kuandika. Unategemea ataenda wapi? Mimi nadhani hata kama chochote tutakachomfanyia, sio lazima tumkutanishe na Richard. Tunaweza kutumia hiko kama kigezo cha kuweza kumwogopesha yeye. Na iwapo atafanya kitu kingine chochote, tutamwahidi kwamba tutamwambia Richard. Mishi, huo ndo ulikuwa mpango wangu mdogo wangu. Siwezi kumharibia kibarua, lakini nataka nimfunze adabu kwamba kila anachokifanya tunakijua na tunakiona, ili kwa wakati mwingine asiweze kurejea tena kitu kama hicho.